Mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo,
Wema mahakamani,
mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo,
malezi machakani,
mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo,
malezi rafiki yake,
mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo,
cha mke wake,
mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo.
na wazazi wake.
Natamka hivi, kama Neema amezila moja kwa moja haendi shule.
Sasa mimi na haraka kidogo, nimetoka huko nilikuwa napita hapa.
Eh?
Nimepita hapa shemeji.
Kweli bwana.
Kuhusiana na swala letu lile.
Sasa hapa mume wangu anaweza kuja muda wowote. Hebu tukutane mtaa Alije shehe.
Yani nakwenda kwa mpenzi wangu Talata, kipenzi wangu, kipenzi we, kipenzi wangu Tala, kipenzi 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 penzi pa, kipenzi kipenzi, naipenda ndoa yangu ni
Kwa hivi taarifa ya Neema sio kwamba ni ya uongo. Neema ana mpenzi na sidhani kama anaweza kaendelea na masomo tena.
Unasema?
rege, yani umelegea legea legea. Leo kuna nini mama? Niambie kwanza kidogo nikusikilize.
Nikikwambia utakubali?
Wewe leta vigelegele, mimi ndio mwenye masikio yote. Wewe leta hapa hapa, sikio la kufa lisikia, lakini mimi nitasikiliza. Leta.
Utakubali?
Mimi kila jambo nakusikiliza mama, wewe ndio malkia wangu, mtoto demba demba. Leta mapya.
Tu, acha kunichanganya mimi.
Sio kuchanganya, mimi nakwambia ukweli, na ipo siku mtapokea mjukuu hapa. Hii simu.
Ninaapa ya kwamba ushahidi nitakaotoa utakuwa wa kweli, kweli tupu.
Ya kwamba ushahidi nitakaotoa utakuwa wa kweli.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ndugu mtukufu hakimu, mimi naweza nikasema ni kweli kwamba watoto wangu mimi ninao wawili nyumbani kwangu, na kama ninao wawili nyumbani kwangu ndio ninaowategemea mimi. Watoto wangu hao hao ninawasomesha kwa sababu nije nipate faida. Sasa mimi watoto wangu nawachukua nawapeleka shamba, na ninapowapeleka shamba Ni kwa sababu wenyewe wapate kula ili kesho waende shuleni. Kwa sababu nakumbuka kuna siku huyu huyu mwalimu nilikwenda kumwomba msaada kwamba mimi hali yangu ni mbaya, ukiangalia kwanza mimi ni mbovu, ni mtu ambaye sijiwezi. Na hao watoto nasomesha kwa sababu ya kulima na tuuvuvi kidogo kidogo ziwani. Sasa mimi nawachukua watoto nawapeleka shamba ili waende shule wakiwa wameshiba na kuja kushtakiwa. Wakati juzi juzi hapa mtoto akalonda alikimbia na kila mtu aliona, hakushtakiwa. Sasa mimi nashangaa kwangu. Ni kwa nini nafanyiwa hivi? Ni kwa sababu mimi ni mlemavu ndio maana naonewa, sababu damu ni ya kwangu, sio damu ya serikali. Wakipelekwa wenyewe kulima mashamba hawashtakiani kama walimu. Lakini mimi niliyomzaa kwa nguvu yangu mwenyewe nakuja kushtakiwa na damu ni ya kwangu. Jamani, ni haki kweli? Mimi ninaonewa. Naonewa kabisa kwa sababu wale watoto wangu wa Sumani na Juma ndio naowategemea, na wenyewe wanajua kwamba baba ni mbovu, hajiwezi mambo ya shamba. Kumbe mtukufu hakimu, nawapeleka watoto mimi shamba kwa sababu wale washibe, ili wanapoenda shule wasisinzie, wanaenda ziwani wapate kupata tumboga, kwa sababu mimi ziwani sijiwezi. Ndio maana watoto wanaenda shamba kwenda kunisaidia, kama wanavyoenda mashuleni kuwafanyia walimu kazi. Wengine wanaosha hadi vyombo kwenye maofisi ya walimu kule, hadi manyumbani wanafagia na maji wanateka.
Odi hapo. Odi mke wangu. Mama watoto odi hapo.
Ingia.
Ah. Yaani mke wangu hauna raha kabisa. Yaani kama vile wamekumwagia maji vile. Eh?
Tapataje raha mume wangu?
Kuna nini sasa? Umechangamka kila siku na mimi na wewe. Sasa tunachangamka alafu leo unakuwa hivyo. Kuna nini? Eh? Nieleze kinachoendelea sasa.
Sikuhusu huyu binti yako Neema.
Ehe, kafanya nini?
Kaka yake ametoka hapa sasa hivi.
Niambie.
Ananiambia kuhusu uchafu anaofanya Neema huko mtaani.
Huo uchafu unaosema ni wa kuzoa ndani ya yaani anapofagia anabeba kwenye chombo anakwenda kutupa nje, anakwenda kutupa kwa labda nyumbani kwa mtu, anafika anaurundika ule uchafu, au anafanya uchafu gani? Ni wa aina gani wa uchafu?
Yaani haya mambo haya. Eh? Yaani watu wanakuwa ni kuitwa itwa tu kitu kidogo mahakamani. Hamna hata kusema kwamba tuyaongee hapa hapa nyumbani tuitane. Na yule mwalimu sijui kama ananitakaga, sijui kwa sababu ananiona mimi namiliki mjengo kama huu. Watu wanasema kitu kidogo mpaka unipeleke mahakamani. Mtoto wa kwangu mimi ukanishtaki mimi, nazaa mwenyewe kwa uchungu wangu. Na hali yangu hii ya ubovu bado wanionee huruma au wanataka waniue? Ah! Yaani mambo yanakuwa anakwaza. Mambo yanakuwa ni mabaya mabaya.
Shikamoo.
Marahaba. Huyo mwenzako yuko wapi?
Ametoka kidogo, ameenda kule kwa marafiki zake hapo, amekuja amempitia, aenda eti kucheza hapo.
Yaani nyinyi watoto ndio mtanilaza hoi. Hivi nyie shuleni mnaendaga hawa mwendagi?
Tunaendaga baba.
Sasa mbona mimi ninakuwa napelekwa mahakamani kwa sababu yenu nyie? Eh? Kuna siku mmeshakosa hapo kwenda shule hata siku moja.
Hapana baba.
Sasa huyu mwalimu ananitaka nini mimi? Au anataka au mama yenu? Wewe. Ipo siku utatoka na wewe na kaka yako kama mama yenu nilivyomtoa. Maharamia nyie. Yaani kila siku ni kero, ni nyie tu, ni nyie tu. Yaani hata vyombo mjaosha eti.
Hapana baba, ni zamu ya kaka.
Nizamu ya kaka, nizamu ya kaka. Wewe utakuwa na matatizo sana wewe Juma wewe. Haya, kanitie wewe mwambie namuita. Huu mwaka nisipokufa kwa sababu yenu na ule mwalimu wenu nyie. Yaani ni hatari. Haki zetu sisi hatupewi. Watoto tunazaa sisi. Lakini sasa hivi faida ya wazazi kwa watoto ipo kule kwa nani zao. Yaani tunakuwa tukai hata vizuri. Yaani ni hatari maisha haya. Au nyoka zimeshaanzaga hapa. Mbona kwangu hakunaga mambo kama haya? Hao wameweza kutuma uchawi wao. Kwa sababu watu wakishaonaga mtu ana kanyumba, basi kila mtu macho ni hapo. Yaani watu tutakuwa tunapona. Washindwa kutusaidia sisi ambao hatujiwezi, ambao hali zetu ni ngumu, wengine bado ni wabovu, watupe misaada ya serikali, mnaanza na kutushtaki. Watu oneeni hata huruma. Mama mzazi, mama Mariamu.
Nafika kweli jamani. Eh? Mtoto akishindwa kula hata kidogo, ukienda kumwomba mwalimu msaada hakupi. Yaani hapa bora pawe. Siwezi kukubali kabisa, siwezi. Yaani watoto ni wazee mimi na bado muendelea kunitawala. Serikali inafanya nini jamani? Basi waje waniue na hii nyumba wachukuage yote. We Juma! Ah! Hii ni hatari kweli Mungu wangu hii. Ah!
Nani mkaji, umesikia mwalimu?
Ndiyo mheshimiwa.
Una swali la kumuuliza?
Ndiyo ninalo. Naomba nikuulize bwana mzazi, wewe unadai kwamba watoto hao unawalea wewe mwenyewe usaidiane na serikali. Unaweza ukaniambia kwamba uliwaleta shuleni kwa sababu gani?
Mimi kweli jibu ninalo. Watoto nawaleta shuleni ili wasome waje wanisaidie mimi baba yao, kama ninavyoenda nao shamba wanavyokuwa wananisaidia mimi baba yao.
Na swali lingine?
Ndiyo ninalo. Naomba niongee na wewe mzazi. Uliwaleta shuleni ukiwa na akili zako timamu, tena ulikuwa unajielewa vizuri. Nakumbuka hata wewe pia ulipitia shuleni. Unaweza ukaniambia kwamba hizo kazi unazozizungumza wewe kwamba vyombo sijui nini, unategemea wanafunzi pale shuleni wanakuwa na mambo mengi, hasa ukiangalia kipindi wanapika, wakiwa na mitihani wanapika, unategemea vile vyombo nitoke mimi nyumbani kwangu au niache kazi ya kumfundisha nije nishike vile vyombo nianze kuviosha? Kwa hiyo unapomuona mtoto anaosha vile vyombo kavichafua mwenyewe, alafu hiyo mojawapo ni kazi ambazo hata shuleni zinakuwepo, ni za kawaida.
Naona umeeleza nini hapo? Ni swali, uliza swali.
Sawa.
Wewe uliza swali kwamba ni nini?
Naomba nikuulize, una uhakika gani kama hao watoto waga wanatoshea vyombo?
Mimi uhakika ninao, ndugu mtukufu hakimu. Kuna siku moja mtoto wangu alikuja mida ya saa 1. Nilipompokea na kumkarapia, alizungumza ametoka kwa mwalimu Juma, ameenda anachotelea maji na alikuwa anafagia ndani. Kumbe nikagundua saa hizi sisi wazazi hatuna tena faida kwa watoto zetu, ila walimu wana faida sana kwa watoto wetu sisi. Kumbe sisi tunazaa kwa sababu serikali wawafaidishe wale watoto wale watu wao. Sisi wazazi tusiwafanyishe tena kazi. Ndio maana sasa mtoto akitoka shule anakuja kusema baba nile haraka haraka nirudi shuleni. Hatuna tena faida na watoto sisi. Tunazaa tu kwa sababu walimu wapate watu wa kuwasaidia kazi, sio kuwasomesha.
Wewe unadai kwamba haupati faida. Wewe unakuwa na akili timamu alivyouliza kwamba haukuwa na timu timamu kabisa wewe au kusoma na wewe.
Uchafu wa Neema ni huu hapa.
Ndio.
Neema ameshapata bwana huku mitaani.
Eh?
Na huyu mtoto kila siku ananiambia, lakini unakuta tunasema labda anadanganya.
La. Sasa mke wangu umenigusa pale tu nilipotoka nikakwambia hivi, ninakwenda kidogo kwa wenzangu tu mitaani mitaani huko, na sana nimetoka kwenye kahawa hivi sasa. Yaani hilo jambo kijana wako hukutaka kumwelewa. Nimekutana na kijana mmoja, yaani kuna jamaa mmoja makamu yangu mimi mwenyewe kanieleza jinsi gani binti wetu anavyofanya mapenzi mabaya. Mimi bwana nataka